Karibu sana mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa kujiunga nasi. Kama unaumwa pole sana, na imani kwamba utapata kitu katika video hii ambacho kitakusaidia. Na siku ya leo tunaangalia ufanye nini unapokuwa umechomwa na kitu chenye ncha kali, umechomwa labda na kijiti kimeingia ndani. Na sana sana tutakuwa tunaangalia namna ya kufanya kujitibu mwenyewe ukiwa nyumbani. Vitu kama msumari, pini, sindano na vitu vingine vyenye ncha kali vinaweza kusababisha majeraha kwa kutoboa ngozi. Kwa kawaida majeraha haya ya kuchomwa na vitu kwa kawaida hayahitaji kushona kwa nyuzi. Kwa hiyo maswali mengi ya kujiuliza kabla ya kuendelea kwenye tiba ni haya ambayo tunaenda kuyaangalia hapa. Swali la kwanza ni je, tishu zilizopo chini ya ngozi zimeumizwa? Swali la pili ni je, kuna kitu kimebakia ndani ya hilo jeraha, kwa mfano mchanga au kipande cha kitu kingine? La tatu, je, huyu aliyeumia anahitaji kuchomwa sindano ya tetenasi? Hayo ni maswali matatu ambayo unabidi ujiulize unapokuwa na jeraha la kuchomwa. Cha kwanza, kimetoboa kwenda ndani, kimebakia ndani ya jeraha, na kama unahitaji kupata hiyo chanjo ya tetenasi. Sasa majeraha mengi ya kuchomwa na kitu yanatokea kwenye miguu au mikono, na hasa kwenye nyayo za miguu. Ukichomwa na kitu katika sehemu nyingine ya mwili, kama kimeingia ndani sana, unaweza kusababisha madhara kwenye viungo vingine vya ndani na usiweze kujua. Kwa hiyo ni vizuri kumwona daktari akushauri. Jeraha kwenye mkono linaweza kuwa hatari likipata maambukizi. Kwa hiyo ni vizuri kumwona daktari pia. Ni vizuri kumwona daktari kama umechomwa na kitu kwenye mkono, isipokuwa kama jeraha lako ni dogo sana. Sasa ni majeraha gani ambayo ni hatari zaidi hasa unapokuwa umechomwa? Vitu kama msumari, bisibisi na vifaa vingine vikubwa ni rahisi sana kuumiza viungo vya ndani ya mwili kuliko vitu ambavyo ni vidogo, kwa mfano sindano. Sasa kama ukiona dalili hizi nitakazozitaja hapa, inamaanisha kuwa jeraha lako ni kubwa na unapaswa kumuona daktari, si ndio? Haya ya mambo nayoyataja hapa yatakuonyesha kwamba hili kitu ni hatari. Cha kwanza, kama unaona damu inabubujika kutoka kwenye jeraha, hii inamaanisha kwamba unaweza kawa imechoma, imetoboa na ateri, kwa ndio maana damu inabubujika. Ya pili ni kupata ganzi kwenye sehemu ya mbele ya jeraha. Hii inamaanisha kwamba kuna mshipa wa fahamu umeukata, ina maana kitu kimeingia ndani kimekata mshipa wa fahamu. Ya tatu ni kushindwa kujongesha mkono au mguu baada ya jeraha. Inamaanisha kwamba umemuumiza kano. Kwa mfano ukichoma hapa alafu ukakata kano ambayo iko hapo, utajikuta kwamba unashindwa kujongesha mkono mbele au kidole mbele. Unaona, hiyo inamaanisha kwamba inabidi umuone daktari. Sasa kuhusu maambukizi kwenye jeraha, kwa sababu hilo ni swala la kuangalia maambukizi. Umechomwa, jeraha la kuchomwa linaweza kupata maambukizi kama kuna kitu kimebaki ndani ya hilo jeraha, kitu kama kipande cha kijiti, sindano au kipande cha kioo. Kama kuna kitu kimebaki ndani, unaweza kuanza kuona dalili za maambukizi kuanzia masaa 24 baada ya kujeruhiwa. Unaweza kuanza kupata homa, eneo la jeraha lile unaweza kuliona linaanza kuona kuwa jekundu na kuvimba, na wakati mwingine usaha unaweza ukaanza kuwa unaanza kutoka. Sasa mambo ya kufanya ukiwa nyumbani kama umechomwa na kitu. Cha kwanza, usifunike jeraha au kujaribu kuzuia damu kutoka, isipokuwa kama unaona damu inatoka kwa kububujika. Hii inamaanisha kwamba umekata mshipa wa ateri ulio chini yake na inabidi ukaze ili damu isiendelee kutoka nyingi sana. Ila kama sivyo, iache damu itoke kadri inavyowezekana ili isaidie kutoa ule uchafu ambao umebakia mle ndani kwenye kidonda. Baada ya hapo, safisha kidonda kwa maji na sabuni. Baada ya hapo, unakuwa unakidumbukiza kile kidonda kwenye maji ya uvuguvugu mara kadhaa kwa siku 4 mpaka 5. Sasa hii itasaidia sehemu ya ngozi iliyotoboka kubakia wazi ili vimelea na uchafu uliobaki uweze kutoka nje. Kama unaona dalili za maambukizi ambazo tumesema hapo juu, unaanza kuona wekundu, unapata homa, kidonda kinaanza kuwa chekundu na kuvimba, basi unapata kumuona daktari. Au kama unaona kidonda hajapona baada ya wiki 2 baada ya kuchomwa, ni vizuri pia ukaenda kupata chanjo ya tetenasi kama haujapata. Hasa mtu ambaye hajapata chanjo zile 5 mfululizo na au miaka 10 imepita toka alipopata chanjo, hapo inabidi ukapate chanjo ya tetenasi, kwa sababu vidonda vya kuingia ndani vinaweka mazingira mazuri ya vimelea hawa kuota. Kwa nenda kapate chanjo ili uweze kuwa salama. Asante sana kwa kuwa nami mpaka wakati mwingine. Hii ni WikiElimu. Ulikuwa nami Dr. Mniko, msemaji wa afya hapa. Mpaka wakati mwingine, asante sana.
Megmet, kazi yetu ni kuwaunganisha wagonjwa kutoka Tanzania kupata matibabu India, South Africa, Uturuki na USA kwa urahisi kabisa. Tutakuunganisha.